Haba kumwenya kwa mikosi umurekeresi.
Mama, unapika mboga gani? Mama akasema, leo nimeunda misheveve. Kijana akasema, sikutaka hizi, nilitaka sarati.
Baba bila shaka
Ndi nende chifu anano. Hello chifu. Hello chifu.
Ese Wechuli Protas Wechuli Sifuna.
Chifu, habari yako?
Salama, niko salama na watunuko kwa heshima kubwa.
Hii ni Sulwe FM.
Sulwe FM nasema karibuni sana.
Ehe, mimi najulikana kama MC Kasib the Cable.
Kwa majina kipana ni
Brian Kaitano.
Kaitano. Oh, anajulikana mno mno.
Ehe, chief.
Ameweka fora na fani katika usemi zake zote.
Chief, nimesikia una trend sana.
Wengine jina limeenda, lakini mimi mwenyewe yes.
Nimeona ukisema mambo Nimeona ukisema mambo ya msheveve na sarati.
Misheveve ilifanyika hapa eneo naitwa Chetambe.
Ehe.
Kijiji kinaitwa Chetambe.
Yes.
Ilikuwa kijiji cha mzee alikuwa hapo wa mtaa, alikuwa anaitwa Stephen Omuse.
Nini ilifanyika labda kidogo ndo tuendelee?
Kilichofanyika ni kwamba wakati jua ilikuwa limetua magharibi,
Yes.
baba na mama walikuwa wameenda kutafuta kibarua chao cha kawaida. Mama akawa ameenda kwa Musa Khaoya. Na baba Stephen Omuse akawa ameenda kwa Wilbrod Khaoya kutafuta hii korokoro yetu ambayo inatulea na kutukuza.
Yes.
Jioni waliporudi, si nimesema mama alikuwa anaitwa, mzee alikuwa anaitwa Stephen Omuse. Na mama alikuwa anaitwa Rose Nafula Omu Mahuli.
Omu Mahuli.
Na mzee alikuwa Stephen Omuse, alikuwa ni Muteso Mukomolo. Lokuburu, lokumunja, lokumaganda, lokobagala. Hiyo ndio ukoo yao sasa.
Yes.
Sasa aliporudi jioni, na jua limeenda mwendo wa saa 1:30 jioni usiku. Kisa kinaanza sasa kunyemelea kinanyemelea maboma. Kijana akauliza mamake ambaye alikuwa anatota mboga. Akamuuliza, umepika mboga gani? Mama akasema, ndio hizi misheveve niko natota, ndio hizi tunapika hizo ili sasa tutumie kama kitoweo cha ukali zima la jioni. Kijana akasema, sikutaka hizi, mimi nilitaka sarati.
Alitaka sarati.
Ikamghadhabisha sana. Na ndipo akatoka pale. Mamake akasema, sio neno, kama ulitaka sarati na nimepanda misheveve na sarati, wewe wacha sisi tukitumia misheveve, na hata katika upanzi kwa kishamba hapo tena tuko na sarati. Wewe sasa tutakutafutia zako utumie.
Yes.
Kijana alisema hiyo siwezi kusubiri. Ghafla bin vuu akausukuma huko mama. Mama ambaye nimetaja kwa majina ni Rose Nafula Omu Mahuli. Akamuondosha kwa kitimoto chenye kiko kwa hiyo jikoni. Basi mzee alipoona kijana analemea mama yake kumtwanga makofi, ghafla bin vuu, mzee alikuwa kitandani. Akarauka akasema, mwanamke wangu hawezi kunyengwa hivi. Mtu kupika bibi yangu kwa namna hiyo inanipatia uchungu sana. Sasa kijana naye alipoona hivyo, akachukua kile kitimoto ambacho mama alikuwa ameketi nacho kwenye kimoto, kwenye moto.
Yes. Yes, chief.
Na kumpatia na kumpika nacho kikong'ozi kwa shingo. Mzee akagaagaa hapo, yeye akaanza kufurukuta. Kumbe alikuwa amemmalizia kwa sababu kijana alikuwa sasa hiyo kitimoto kikong'ozi kilimlemea mzee.
Oh, sasa chief.
Yes.
Naona hii kitu imefanya umetrend Kenya yote sana. Watu wanataka kujua majina yako tatu ni gani? Majina yako tatu.
Majina yangu matatu ni Protas Wechuli Sifuna. Chief wa Saboti location.
Saboti location, Trans Nzoia County.
Trans Nzoia County, Trans Nzoia West Sub County. Ni chief namba 5 katika location hii tangu uanze na Chief Geoffrey Kibukut, senior chief wa awali. Tukakuwa na Sirali, tukakuwa na Te, tukakuwa na John Mosi Kipchirich, tukakuwa na Chief Solomon Kirui, alafu mi namba 5.
Na Chief, nimeona unatumia Kiswahili sanifu sana. Wewe unapenda Kiswahili sana?
Kiswahili nilikuwa nakipenda, Kiswahili Kimtang'ata, Kiswahili Kiaritu, Kiswahili Kimvita, Kiswahili Kimrima.
Kiswahili Kimrima.
Na Kiswahili sanifu.
Ehe.
Naipenda kuzungumza laili wa nahari.
Ehe. Na Chief, ukienda penye watu wako ukiaddress umati, watu wanakuchukuliangaje? Kwa sababu unaona wewe unapenda kuchekesha watu sana. Watu wanakuchukulianga serious ama wanakuchukulianga jokes?
Watu wanapochukua, unajua kazi yetu hii ukikuwa kazi yetu inatakana kutoa sauti kunapotokea makosa. Na pia kutoa macho ili watu wasifanye mtafaruku na kuleta furuku ama kuhangaisha watu. Lakini wakati mwingine unatumia diplomacy. We apply diplomacy other than authority, kwa sababu ukitumia diplomacy ndio njia ya governance mzuri. Ukiwa ni mtu mwenye kupumburuka na kuwahangaisha watu, kuwatenga watu, hata siri utaipata.
Yes.
Lazima sometimes tukue charming, tukue charming, so that people wanaona umuhimu ya uongozi, ndio sasa wakikaribia unawapa sera ya serikali ikiingia sasa katika kwa moyo wa dhati na kwa moyo wa dhati.
Chief, huyu chief ana mke, ana watoto ama vipi?
Mimi hii kazi ya uchifu nilipoanza na kazi hii nilipata Novemba 2007.
2007.
Tarehe ilikuwa ni Novemba 2007. Sasa hiyo kazi lazima ukuwe na mke. Sasa mke wangu anaitwa Phyllis Chekwemoi. Wechuli, kwa sababu hapa tumeishi jamii mbalimbali.
Yes.
Na sasa tunaishi complementary.
Oh, asante.
Na pia watoto niko nao, Mungu alinipa watoto 7. Wasichana wakioma 2, wavulana 5. Nashukuru sana.
Umesema umekuwa chief tangu 2007.
Tangu 2007 Novemba tarehe 27. Nimekuwa chifu tangu wakati ule.
Tunakuombea sana upande kabisa ukue hata DC.
Ni maombi yanatekeleza. Maombi huwa yana nguvu na kunako majaliwa yake Mungu. Tunasema asante, na hata kwa hii kazi tumesema asante Mungu kutunuku kwa kipawa kenye kiko wakati huu.
Asante, asante sana chief.
Nashukuru sana, Mungu awalinde.
Nasimile sana. Suluwe ino kirekere sianga khona mweta.
Sule ndekere shangana kwa kisima sana sule eliana no lundu kwa kisima khubera. Khubechanga nene ala ndi khwachanga embosi khutubonyeromo.
Oh, tawe asanti.
Asante mukosi se mwalo khwame bwene ya asante lakini khwechene kumwa kwa 55 papa na kecha masamba kana.
Oh, khunendo musorika mange bwene bali Clement Kunusia. Wamanya?
Bali korotia.
Bali Clement Kunusia. Kunusia.
Clement Kunusia khubechanga nibo basimende babasibende.
Basi omwana yese nasoma nayo omukhesya kholi Brian Kaitana akhukhesisya.
Hata niso bayeta khubasomeka basomanga niso nende kina tata ya sikunusia. Niso yeta bale benabo khusoma nende Dennis Kunusia. Niso basomyanga nga nava mu factory ya Kabreto na yeta babana ba amaremu Clement Kunusia na papa kundi ka Albert Bernard Albert Wambulwa basibende.
Asante sana. Namokana wenya khukhesiakho omundu khu radio, onya wakhesiakho bandu babili.
Nenya nakhesya bandu khunende chairman ano wa amani. Bali Michael Karani Romano. Omuteso bakomoro nibo. Lokuburu lokumunjalu lokubagala lokumaganda.
Yes.
Nende Michael Nyongesa Barasa. Banyangali ni asante nasima.
Ori muno sana chief.
Asante waheshimiwa.
Wela khuwe chikhabi.
Thank you senior most sir.
Yes.
Asante sana.
Ati mama akasema amepika nini?
Kaulizia mama, unapika mboga gani? Mama akasema, leo nimeunda misheveve. Kijana akasema, sikutaka hizi, nilitaka salad.
Baba bila shaka alifika kumwokoa mama.
Yes, eh? Amrekere sinaha hapa, amrekere sinaha.